Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwa Zari the Boss Lady. Baada ya Zari the Boss Lady bwana kuja na kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na watu ambao wanakuwa wanasema kwamba why Zari the Boss Lady anabemenda watoto wa watu. Zari the Boss Lady anadate na watoto ambao wako chini ya umri. Anashindwa kutafuta mtu ambaye yuko sawa naye kiumri, anaenda kutafuta watu ambao anawazidi umri. So Zari the Boss Lady ameweza kufunguka hayo yote, na nadhani haya majibu yatamfaa sana mwanadada Mange Kimambi pamoja na timu yake, kwa sababu wao ndo walikuwa wanaongoza kwa kumsema Zari the Boss Lady kwamba bwana anadate na Kibenten, unajua zile. Na amemzungumzia hasa Kips ambaye sasa hivi yupo naye katika mahusiano, na ameweza kuelezea kwamba bwana Kips watu wanamuona ni kama ni mtoto mdogo, lakini si mtoto mdogo, ana miaka 30 anaelekea 31. Lakini vile vile Zari the Boss Lady anasema kwa muonekano wangu pia ukiniona unaweza usidhani kama natimiza miaka 42, na watu wengine wapo wakiniona nacheza na Tiffah na Nillan wanaona hao ndo watoto wangu pekee, wanashindwa kuelewa kwamba na watoto wengine wakubwa. Kwa anasema muonekano wake haumfanyi yeye ashindwe kudeti na Kipsi kwa sababu hajazeeka, sio bibi kusema kwamba eti anamwaibisha Kipsi. So tumsikilize hapo Zari the Boss Lady, alafu tuje tusome maoni ya watu hapa wanasema nini.
Why are you dating a younger man? And actually people coming to say, oh, your son is so cute. No, my boyfriend is not young. My boyfriend is 30 going 31 in December. So he's not young. He does look young. I am literally turning 42 this year, but you wouldn't tell. Unless if you know me, unless if you know, oh, she's got older kids. If you happen not to know me, for instance, if you didn't know me before, and I pop up with Latifa and Nillan, you would probably think, oh, those are the only kids that she's got. But you know, it kind of looks like she's too old because she has kids. Forgetting some of us had babies when we were young and we started growing our kids. So why is it when men date younger girls, it is okay when it's the opposite society? Society, amen.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, huyu akaja akasema kwamba sitaki kubishana na Kiingereza, ngoja niwache makarani wa sensa waje kubishana naye. Akaja akasema makarani wamechoka sana, wamepumzika sasa hivi. Kwa sababu kwamba wataacha kuchoka kwa ugongaji mlango ule? Hapana ise jamani, lazima wachoke. Wanagonga utasema upo gorofa la 6, yeye anagonga gorofa ya pili. Kwa sababu kwamba watajua tu kama hela walizolipwa ni ndogo, si walikuwa wanaona ni nyingi. Kwa sababu kwamba tell them Mama T, wengine humu wanalala na vizee vibabu haswa, lakini yao hawayaoni. After all, anasema age is just a number. Furaha ya moyo ndo kila kitu bana, hakuna cha kuitana malaya hapa. Akaja akasema kwamba kulala na vibabu is okay, lakini sio kulala na watoto wadogo. Akaja akasema as long as anapata amani ya moyo inatosha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba alafu asilimia kubwa hapa hamna hela, ndio maana Bongo kila mtu anahangaika na kibabu kizee. Anasema kwamba ningekuwa na hela hivyo vya juza vyenu mngeviona kama mbuzi, cause I'm sure hakuna ambacho hakuna ambacho kwamba hakuna ambacho rizika, sijui maana gani, zaidi ya kuwadangia hela zao tu. Hapo mwingine akaja akasema kwamba kweli kabisa pesa ndizo zinafanya waende kwa wababu, umaskini, tamaa na kutojitambua ni mbaya sana. Pia akaja akasema kwamba shida ni kuanza kubishana kwa Kiingereza, ngoja niendelee kutulia na mazishi ya Mrema. Akaja akasema kwamba anasema the guy is 31 years na yeye ni mwenyewe ni 42 years. Anasema what is she trying to explain? Akaja akasema most wanasema ako kwamba most wanasema ako under age 17 years old. Anasema kwamba that is why she explained. Huyo mwingine akaja akasema kwamba hata mimi ningekuwa hata mimi ningekuwa na mpunga wazee wa nini? Anasema kwamba kunukishana ugoro tu.
Wazee kwa wadada wadangaji. Anasema kwamba Zari hadangi, anataka enjoyment. Mwingine akaja akasema kwamba hit it mama, anasema kwamba hit it hard, he is not underage. Enjoy, kwamba enjoy the methods. Mwingine anasema kwamba kiukweli siwezi date mwanaume nilomzidi hata miezi, never ever. Anasema kwamba never, never ever. Sijuagi wengine huwaga wanawezaje kuvumilia kumvulia nguo mwanaume uliomzidi umri. Anasema kwamba anasema kwamba ngachokaga kabisa mie. So huyu hapa kidogo akaanzisha ako kamada hapa, naona replies ni nyingi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli kabisa naona kama nakula kitu kichanga, kitu kichanga kichanga hivi akijakomaa, hata ninayelingana naye tu siwezi mimi kumvulia nguo zangu. Kwa sababu kwamba wewe ni mimi kabisa, hata mimi anayenizidi mwaka mmoja siwezi kumvulia nguo zangu. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wewe tu na hofu yako. Mtume alipishana na Bi Khadija miaka 20, umri ni namba tu. Anasema mimi kamchepuko kangu kamenizidi miaka 8, ila tukisimama naye ni mbaba na ndo ananipa hela kuliko wa baba. Yaani anajali hadi noma, na niko naye mwaka wa 7 sasa. Kwa sababu kwamba mimi hapa duniani kuna usemi unasema wapo duniani usijiapize kwa jambo lolote, muda wowote lolote linaweza kutokea. Kuna walio hapa kwa mambo mengi sana, lakini sasa hivi ndio wanaoyaishi humo. Anasema kikubwa ni kumuomba Mungu akuepushe wewe, anasema kwa nguvu na mtazamo wako uwezi. Anasema kwamba kikubwa ni kumuomba Mungu akuepushe. Anasema we mwenyewe kwa nguvu na mtazamo wako uwezi. Anasema kwamba usijiapize kwa jambo lolote kuwa huwezi kuwa na kibentani, kwa sababu dunia ni mzunguko bwana. Kwa sababu kwamba tupo tunaishi nao kwenye jamii yetu, walioapa hadi wengine mahakamani walifika, but leo wanaishi maisha walioapia. Jifunze hali ubadilika muda wowote, waweza kuwa yeyote yule. Yakaja akasema kwamba basi usitoe kigezo cha mtume wetu hapa, haina maana kozi yeye ameamua katika kwamba kozi yeye amemua katika misingi ya dini, na nyie oneni then ndio mje mtaje mtume. Anasema kwamba kama kigezo chako, sijui maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari Boss Lady, mimi nakupenda sana, ila wacha ujinga bwana, kutembea na watoto wadogo, tafuta magumegume wenzako. Mwingine akaja akasema magumegume yamletee matatizo yamletee matatizo ya baby mama zina tozo. Anasema kama zote, wakati ye mwenyewe single mama na matatizo yake pia. Anasema hao wape wadangaji tu, yeye hataki kudanga mtoto kama mama yake. Anasema kwamba mtoto kwa mama yake kwake mkubwa. Haya bwana.